Nikawaambia mwende mtafute nini? Tofauti ya obey na submit.
Obey, submit.
Eh, good. Na hamkutafuta. So, hebu niulize swali. Biblia inaposema mtoto watii wazazi wenu, kutii inamaanisha nikiambia mtoto kuja hapa, ni ukweli? Atakuja ama hakuji?
Nakuja.
So that's what we call to obey. Come here.
Obey.
Unapoongea na mke wako, mimi na mke wako mnamjua, si ndio? Eh? Kama analima pale, naweza mwambia kuja hapa. Si mnisaidie, ni Bible tunasoma pamoja. Unajua niliwapa kazi ya Daudi ya Mungu fanya.
Hiyo umetumia command ya
Na kuna wanaume wanafanyaga hivi nafanya. Huyu dada yangu anaelewa kile nafundisha huyu.
Eh.
Unajua, okay, unajua mimi sasa huwa nasikia wanaume wanaambia wake zenu, wewe nilikwambia ufanye nini wewe? Wewe. Si uleta hiyo viatu yangu iko hapa. That language, is it to the wife or to the children? Ah, hebu tusome Bible. Unajua Hosea anasema watu wangu wanapotea kwa kukosa nini?
Maarifa.
I'm asking you a question. Can I use that language to Janet? Wacha nimuite hivyo sababu hayuko hapa.
No.
Why? Sababu yeye ameamuliwa na Biblia to submit to me. Na ndio Bible inasema watoto. That's why nikasema ukitaka kuwa mwanafunzi mzuri wa Biblia, usizoee kusoma Bible ya tafsiri. Kuna vitu mingi Bible ya Kiswahili inapotosha. Sababu wewe ukisoma inasema wake watiini waume zenu, na ikiambia watoto inawaambia na nyinyi mtii wazazi wenu.
Sema.
The difference between submitting and obeying is not the same. To obey is to respond to a command. Are we together? Ah, hebu msikie. Tuko pamoja? Okay, wacha niwaulize swali. Nikisema au, mimi ni wakati wa Madaraka Day kuna watu wana majigi hapa. Wacha hata tuachane na Madaraka, wacha bebe kitu tutajua. Wakati tuko na Pathfinder hapa. Si kuna siku tunalisigi bendera hapa. Komanda huwa anasema namna gani? Attention!
Nche.
Nini inafanyika?
Wanasimama imara.
Akisema about turn, nani anabaki amesimama?
Unapinduka. Hakuna.
So kama watu wamesimama hivi, aseme about turn, kila mtu anafanya nini? That is how a child should respond to a parent.
Anapinduka.
Sema amina kama unanielewa.
Amen.
Na ndio nikawaambia jana, parenting is not easy. Uzuri wengi wenu mlimaliza. Sisi tuko na kazi ngumu. So unapoambia mtoto nyamaza, hata nawaonaga hapa kanisani, mtoto tu anasumbua, anasumbua, mamia anabembelezana na yeye, hiyo ni mbaya. Na tunastahili tulee vile tulilelewa. Ulikuwa unaangaliwa na jicho inatosha. Hata hakuwa anaongea, si ni ukweli? Mimi nilipata shosho yangu, shosho, unajua kikwetu ndiye alikuwa responsible kufunza wasichana morals. Sijui kwetu ilikuwaje, lakini kwetu ilikuwa hivi, ilikuwa hivyo.
Ni hivyo.
Tusichana tudogo au wadogo sasa shosho. Unajua zamani tulikuwa tunakaa karibu. Lakini wacha niseme, nikisema tu mimi ni mahali nililelewa. So kulikuwa na nyumba ya shosho hapo na sisi tulikuwa hapo. So sasa hii tabia baya baya kuchukua chakula kwa sufuria ikiendelea kupikwa. Ama sasa msichana amekaa vibaya. Si unajua sasa amekaa vibaya. Shosho walikuwa wanafanya namna gani?
Na mchuna.
Si kuchuna hapana. Ah, okay, labda wewe walikuwa wanachuna. Wetu walikuwa wabaya. Sitaki kusema vile walikuwa wanasema, unajua mambo mengine mimi ni pastor sasa uongei vitu. Lakini utakuta kwamba huyo mtoto anakuwa akiwa with strict obedience. But when you talk about submitting, hebu tusikie, hebu msikie saa hizi. Hebu nikiambia Elder Evans. Elder Evans, hebu niletee ile jiwe. Ataenda ama hataenda?
Anaenda.
Why?
Because umetumia upole.
Hata nikisipotumia upole.
Yaani submit.
Hebu mniweke vizuri nyinyi watu hapa hili. Hapa mnanipotosha. Nimeambia Elder, mimi na Elder nani anastahili kutuma mwingine?
Hata
Asibu nijibu, tuko kwa darasa tunasoma. Niliwaambia mimi ni mwalimu nafundisha.
hii
Ninawafundisha the word between submitting and obeying. Tuko pamoja? Sasa nawauliza swali, nikiambia elder nataka kutumia ile bao, Elder Evans enda ulete. Ataenda?
Taenda.
Why?
Sababu hiyo ni
Sababu wewe ni pastor. Kuna mtu anaelewa hapa? Umesikia kile amesema? Eh? Kimamlaka mimi na Ondieki nani anastahili kutuma mwingine?
pastor na ndio nani.
Okay, kikawaida. Ni yeye anastahili anitume. Actually hata sitamtuma. Ni wiki nitafanya tu. Hata kama mimi ni pastor wake, nitaamka tu niende nilete. Tuko pamoja? Kwa sababu gani? Age go before youth.
Mechi.
True or false? Sio kama tunaelewana?
Mm.
Age go before youth. So nikitaka kwenda kulete bao pale, sikiza, sikiza. Nikitaka kwenda kulete bao pale, sitatuma Evans, Elder Evans. Hata nashindwa kumuita Evans sababu hiyo kikwetu huwezi ita Elder jina yake. Nyinyi ndio naona sasa kwetu ni gumu. So sitatuma Elder Evans alete. Umri unakataa. Si ndio?
Mm.
Lakini na yeye akiona naenda kulete hata kubali. Halo. Are we together?
Yes.
Hata kubali. Kwa nini?
Sababu madharau.
Hebu naulize swali, nimeingia hii kanisa. Just a minute, nimeingia hii kanisa, si ndio? Nikute hii kiti ni chafu. Nianze
Kupanguza.
kupanguza. Elder Evans atakubali nipanguze?
Ah.
Why? Good. Mrs. Yeye anaelewa ya kwamba sasa hapa hatakubali. Kuna vitu pia hatakubali nilete. Ataniambia wewe pastor kaa wacha nifanye. Why?
Respect.
Elder Evans is not obeying me, but is submitting to authority.
Obey.
Are we together? So willingly submitting to authority. That's the difference. And that is why mke kuna vitu ataona mume astahili afanye. Ameona ameenda kuchota maji na kikombe ya kunawa masa. Anakwambia mzee hapana, hapana. I don't know whether you people understand kile nafundisha.
Mm.
Kwa hivyo tunaposema obeying and submitting, when we say submit we mean respecting and joyfully respecting authority higher than you. Ili uelewe hili jina vizuri, hebu enda kwa polisi. Nitawapa tu mfano wa polisi. Tuko pamoja? Hebu msikize, tuko pamoja?
Mm.
Polisi wako na rank, si ndio? Polisi wa chini anaitwa constable. Na aliye juu anaitwa OCS, si ndio?
Mm.
Na aliye juu ya OCS anaitwa nani? OCPD.
Hiyo sikili.
Sasa niwaulize swali. OCPD akipita mahali ma OCS wako watazidi kukaa?
Mm.
Na hii mafundisho ya leo mnaniachia. Atazidi kukaa?
Ah.
Atafanya nini?
Atasimama.
Afanye nini? Yeah?
Respect.
Sasa niwaulize swali. Mimi ni OCPD, Elder Evans ni OCS ama constable. Si ndio? Nipite hapo, Elder Evans atakaa?
Ah.
Kwa nini?
Lazima atoe heshima kwako.
Kwa nini lazima atoe heshima? Kwa nini?
Ma kwako.
Kwa ofisi.
Mm.
Haijalishi nani anakalia hiyo ofisi.
Ni ofisi. Ofisi.
Hebu niulize swali, kama baba yangu ni polisi, kuna wazazi ni polisi, alafu mtoto wake anakuwa polisi pia. Si ni ukweli?
Eh.
Niko na moja ni yule. Sasa baba ni kopu. Sasa yeye ni inspector, amepandishwa cheo.
Eh. Eh.
Sasa ananiambiaga napata kwa shida kupigiwa saluti na mzazi. But that's how hiyo profession ina dictate. Tuko pamoja?
Mm.
Sasa nawapa example hii. Sasa mama, sikiza, sikiza, sikiza. Mke kwa boma ni OCS ama constable. Are we together? Mzee ni nani?
Corporal.
Yeah? Ni OCPD. Sasa vile heshima iko, that's how it's supposed to be. Na maandiko inaposema mke submit, inaposema heshimu, inamaanisha heshima hiyo inastahili itoke ndani. Ukiona mke anaongea na mume wake amemshikia mabega, huyu ni mtu wa kiuno, huyu ni mtu wa kile anasema. Anastahili makofi mbili takatifu, abatizwe na maji moto. Na sana sana kama ni Mkristo, kama ni mshiriki. That's why tunaongelea Christian marriage. Hatuongelei ndoa za nje. Tunaelewana kanisa?
Mm.
Tunaongelea nini? Christian.
Nani?
Marriage. Na tukikaa vile Biblia inasema, ndoa ya Wakristo haistahili kuwa na shida. Ubaya sasa sisi tumekuja kwa Bible na tena tunatoka kwa Bible tunataka umila zitufuate. Nataka nikae mume Mkikuyu, wewe unataka ukae mume Mkisii, unataka ukae mume Mmasai ama mume Mjaluo. No, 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 no. Hapa tunaongelea kuhusu ndoa ya Wakristo, ndoa ya Wakristo.
Kristo.
Na kama wewe ni mke unanisikiza na una mume, irrespective vile yako. Kama usipidi hana jicho moja, usiesi atapiga saluti.
Eh?
Si mnisaidie mniambie atapiga. Why?
Lazima, respect.
See, it is not about eyes. Na si vile huyo mtu anakaa.
Mm-mm.
Eh?
Kubwa yake.
Kanisa tunaelewana? OCPD akiipaka kazi, ambie OCS wewe utasimamia ile mchanga itolewe pale. Hiyo hiyo. Tafuta constable wanaoitaka vijana. Sasa wewe kuwa polisi ni gumu. Sababu sasa wewe kama ni constable, haijalishi kama ni huyu mzee. So long as watu ni wakubwa kwako wataita look for boys. Na anasema ile mchanga uhakikishe imetolewa. Question. Huyo OCPD akirudi kwa hiyo center atakuta mchanga hapo? Anauliza atakuta?
Ah.
Why? Sasa wewe ukiwa mke, mzee akisema hivyo, that's how it should be.
Ni command.
That's what we call submitting.
Submit.
Respecting authority higher than you. Hiyo ndio assignment niliwaambia jana mfanye. So when the Bible says, mama, wewe mke, submit to your husband, it is simply mean respond to his authority with respect.
Respect.
Respect. When the Bible says children obey your parents, it is simply mean respond to a command. That is why I told you yesterday, a parent should not negotiate with a child. Don't. Umesikia kile nimewaambia?
And supposing the child is unruly.
Supposing the child is unruly. The Bible has also given correction. Biblia inasema ya kwamba akili ya mtoto ina ujinga, si ni kweli? Zimeandikwa kwa Zaburi. Ah, si Zaburi, kitabu gani? Mithali. Alafu pia ikasema pia vile inatolewa, si ni kweli? And that's true. But remember you are talking about children. The understanding ya children pia yetu hapa ni ngumu sababu so long as mtu ni mtoto wako ni children. That's not the case. Na jana niliwaambia watoto wanavyozidi kukua, wanapozidi kukua. So nikawaambia jana mtoto anapozidi kukomaa, zidi pia kuheshimu umri wake. Na dili na yeye vile umri unaendelea.
Endelee.
Unaendelea. Kanisa, Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa hebu turudi kwa fundisho la leo. Na Mungu fanya assignment sasa ndio umenifanya nifundishe vitu mingi sana leo. Sasa muda umeenda. And I really want to keep time today. Monday is a working day. Sasa leo tumeambiwa jambo hapo. Fundisho letu la leo linasema, niliwatumia program. Najua tabia Mungu angalia. Ama nirudie siku kutumia program, Mungu nikumbushe.
Hata wako nayo kwa WhatsApp.
Nitatuma baada ya hapo. Wako nayo?
Mm.
Ah, thank you, thank you, thank you. Mlisoma program. So leo tuko day 3. Ambayo inasema namna gani? Tuseme sikukuja, tuseme nimeshikwa na kitu hapo na mlikuja. Si mngetafuta mmoja wenu wafundishe hapa. Leo tunasoma kitu muhimu sana hapa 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 hapa. Hii program ni mzuri. This thing letting me down. Hii tablet yangu inakaa kuzeeka. Nataka mtu atanibarikia ingine. Oh, leo tunasoma kitu inaitwa image bearers. Image bearers. Image bearer ni kumaanisha watu ambao wanabeba sura ya Mungu.
Mtu.
Fundisho letu leo ni rahisi, halina mambo mengi. Tukaamua tusome kitabu cha Mwanzo 1:26 27. Hatusomi, ni fungu la kukariri. Niliwaambia kuna mafungu ya SDA. Ikitajwa unashika. Si ni ukweli? So the Bible said, and then God said, wacha tusome Kiswahili basi. Mungu akasema na tumuumbe. Eh? Ni mtu ama ni mwanadamu? Unajua sasa
Mtu.
eh?
Mtu.
Tumuumbe, tumfanye mtu, mwanadamu mtu ni sawa, na tumfanye, let us create man in our
Mfano wa
Over all the creatures that move along the ground. So hebu tusome hiyo fungu. Kuna kitu natafuta hapa. Hebu nisome kwa Bible ya Kiswahili.
Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki.
Just a minute, hapo kidogo enda, wacha tuende pole pole. Wacha tuombe kwanza ndio tuendelee. Baba wetu, zungumza nasi kwa wema wako, kwa jina la Yesu tunaomba tukiamini.
Amen.
Hebu soma hiyo fungu tena, Elda. Hebu tusikize wengine ndio mjibu maswali.
Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu,
Mungu akasema na tumfanye kwa mfano wetu, tufanye mtu.
kwa sura yetu.
Tufanye mtu.
Fanye
Kitu nataka hapo ni mtu. Swali kwa darasa. Huyo mtu anaongelewa hapo ni nani? Ah, hii ni story rahisi, ni nini? Si ni Adam? Yeah? Oh. Hiyo hapo huyo mtu ni Adam ama ni Adam na Eve? Ama ni Adam peke yake?
Adam na Eve.
Adam na Hawa.
Hapana, Hawa alikuwa hajaumbwa.
Adam na Eve. Adam na Eve.
Ni Adam na Hawa.
Ndiye alikuwa
Andiko pia anasema hapo mbele.
Hebu tujibu kabla iseme. Hapo huyo mtu anaongelelewa hapo. Ni Adam na Hawa.
Eve.
Ni Adam na Eve.
Kwa sababu Adam si alikuwa na aliumbwa na Mungu, na yeye alikuwa
So okay, wacha niulize swali sasa. The man spoken there, is that man singular or plural?
ndio.
Plural.
Singular. Sio watu.
Wakati hiyo ilikuwa sema ipita ni watu sasa.
Hebu mnisaidie nyinyi watu.
Mtu ni singular.
Eh?
Hebu nipite.
Okay, hebu tusome basi hiyo fungu sasa, sikiza. Sikiza vizuri. Hebu endelea, endelea, endelea kusoma, endelea kusoma. Anza vizuri sasa ndio tusikize.
Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani
Aha. Hebu sikia hiyo lugha vile inaenda.
Inarudi tena wawe wengi.
na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi.
Sasa hiyo fungu hiyo ni 27, si ndio?
26.
26 na 27. Hebu soma 27.
27 inasema, Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamke na mwanamke aliwaumba.
Hebu sikiza. Hebu sasa enda tuambie kile umesoma. Wewe ndiye kiongozi wa family life hapa. Hebu sema. Hapo inasema nini?
So aliwaumba, aliumba.
Hebu jibu swali lile tuliuliza hapo mbele.
So mtu ni plural.
Ni mtu ama ni watu? Ni watu wangapi?
Amesema ni mtu, lakini unaona imefanua
Wakati alianza
Biblia inasema kwanza,
mwanamke, mwanaume na mwanamke.
Eh? Aliumba mtu kwanza.
yes, alafu singu plural ilikuja baadaye.
Tuna
Plural ilikuja baadaye we.
Plural. Imekuja baadaye mabado kwa hiyo verse.
Iko lakini ilikuja baadaye.
Hebu soma Kiingereza. Hebu tustruggle na Kiingereza kidogo. Wazazi walikukimbia nini?
So God created man in his own image, in
Hebu tusikize. So God created man in his own.
mimi
That is singular.
the image of God created he him, male and female created he them.
That is plural now.
Question, just a minute. Napenda vile mzee wangu. So God created man in his
image
own image he created him.
Yes.
Si ndio?
Eh.
Then the Bible go ahead to define him.
Inamuita male and female.
Yes.
me
Now plural now.
Pastor
Eh?
aliyeumbwa ni mwanadamu. Huyu mtu
Huyo mtu alikuwa aje? Alikuwa nani?
ndiye Adam na Hawa.
Lakini it's not explained now, you are explaining.
Na ndio tuweze kuielewa vyema, hebu tuelewe lugha ya Biblia anaposema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Ni andiko tofauti, lakini utakapoendelea kusema itakwambia ili yeyote amwaminie. Sasa ulimwengu na huyu wa kuamini ndiye nani? Ndio lugha ya Biblia katika mtazamo wangu kwamba
Sasa hii lugha ya Biblia, hebu rudisha pale kwa Genesis.
sasa turudi pale kwa Genesis, aliyeumbwa mtu ni mtu in his completeness, akiwa male and female.
Singular or plural?
Single.
Wote Adam na Hawa pale. Manake maandiko baadaye inatuambia wakatawale.
Hebu niulize swali, just a minute. Tuko sawa? Hii ndio uzuri wa kuja maombi. Tuko sawa?
Nikijibu.
Lazima usome. Jibu tu, jibu. Asante, asante, asante.
Sasa aliumba mtu, kisha akaumba watu wawili, akawaoza wakawa mtu mmoja.
Wakawa mtu mmoja. Hebu niulize swali hapa, mlianza vizuri, kuna mahali mnaniacha hapa. Hapo Genesis 1 tuko 26 na 27, si ndio? Yep. Hapo kuna watu wangapi?
Watu wawili.
Yep. So unataka kuniambia Adam na Eva waliumbwa pamoja?
Waliumbwa.
So ndio nauliza hapo Genesis 1 26 na 27. God created man in his own image. Si ndio? In the image of God he created him. Zinasoma Bible. Male and female he created them.
Them.
At the end of verse 26, how many human beings do you have?
Two.
Wakatawale.
Hapana, nyinyi watu mnaniacha. Hebu soma tena, kumbe hiki. Hebu soma tena. Kwani ulitoka kwa Bible?
Mungu akasema, na tumfanye mtu Kwa mfano wetu,
Kwa mfano? Yes.
kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa Kitambaacho ya nchi.
Kutambaa. Ehe, endelea, soma 27.
Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamke na mwanaume na mwanamke aliwaumba.
Very good. Kama kuna kitu unashika hapo, sikiza, sikiza. Hiyo fungu ukiangalia inaenda wingi na umoja, plural and singular ikirudi. Let me make it simple for you. But pia mmejibu majibu mzuri.
Basi hata Mungu pia anatajwa hapo akiwa Mungu akaumba na wakasema, pia anaonekana
Wakaumba wakasema. It's the same. That's why man was created in the image of God. Sasa sikiza, sikiza, sikiza hapa. Kuna kitu nataka uelewe hapa. Katika Genesis 1 2 26 na 27, Mungu aliumba mwanadamu. The word there is mtu. Lakini kwa Kiingereza wanasema man. The proper word there should be mankind, ambao tunaita Adamu.
Adamu.
Are we together? Mnashika? So anayeumbwa 26 27 ni Adam.
Adam.
Adam. In Genesis 2:26, in Genesis 2 ukiteremka kuanzia 14, Mungu, okay, wacha niwaambie. So Mungu alipoumba mwanaume ambao tunaita Adam, alimpa kazi ya kuname wanyama.
Wanyama.
Tuko Genesis 2, si ndio? Alafu Adamu akaona wanyama hakuna anafanana na yeye. Hii ni story mnajua, that's why naikimbia.
Yes.
Then Mungu akampa usingizi, si ndio? Akafanya upasuaji. Tuko pamoja? So what is God doing in Genesis 2?
Nasema he fashioned and carved.
Oh, before he fashioned the woman, huyu mwanamke alitoka wapi?
Kwa mbavu yake.
Pale alipomweka.
Oh, huyu anatumia maneno mzuri sana. Alitoka mahali Mungu alimweka wapi?
Alikuwa
So wakati Mungu anaumba mwanamke, sikiza, wakati Mungu anaumba mwanamke hakuchukua matope ingine. Halo? Hakuchukua. So woman was created with already existing matter. Mwanamke alitolewa ndani ya nani? So in other word, kama naweza tumia lugha mtaelewa. In Genesis 2 God is separating Adam. Na anatoa mwanamke ndani ya nani? That is why Genesis 1:26 na 27, Eve was not in existence but was also existing. Eve was not in existence but was quiescent. That is to say, she was inside who? Adam. Sio kama mnashika? Hapana, mkai kushika. Sikiza. And that is why Eve alipoumbwa, bones and the flesh of my She shall be called.
Fresh. Flesh.
Woman.
Why? Because she was taken out of, hakusema be out of man.
Man.
Swali, alijuaje?
Na he was sleeping.
Nawauliza alijuaje? Kuna mapacha wanaitangwa identical twins. Mimi sijalea, lakini naomba Mungu anibariki nipate, lakini miaka pia ya kupata watoto imeisha. Ndio pia unaenda vile maisha inaenda. Tuko kwa family life, ni ukweli. Sasa maybe nitaombea kijana wangu. Sasa huwa nasikia, sijui, sijalea mapacha, but huwa nasikia. Si mnajua nikisema identical twins mnaelewa? Tunamaanisha nini?
Mwanaume na mwanamke.
Ati mwanaume na mwanamke, nyinyi wako.
Yaani mapacha wanakuwa pamoja, wanatoka the same time.
Tunaposema identical twins tunamaanisha nini?
Watu wawili
Mapacha wanaofanana kwa kila kitu.
Kwa kila kitu. Si kuna mapacha aina mbili. Kuna tunaita identical, kuna inaitwa fraternal. Si ndio? Identical ni kumaanisha walizaliwa kutoka kwa wanashare kila kitu. Na huwa nasikia sababu sijui. I wish ningekuwa na watoto nilee. Unajua kuna vitu pia unajua. Kuna kitu unaambiwa hawa watoto kuna wakati wanafikiriaga vimoja. Si ndio? Mwingine akiwa shule Nairobi, mwingine akiwa Kisumu, huyu akuwe mgonjwa, yule mwingine atasense. Eh? Ama wakati mwingine unasikia kila mtu ametoka huko huko amechukua kitu ameketi. Hiyo huwa naambia sijui. Yaani nasikianga hivyo. Kwa sababu hii watoto kila kitu iko ndani yao inafanana.
Inafanana.
So Adam alipoona hivi hakutaka aambiwe mahali hivyo ametoka, sababu alijua. Na akasema huu ni mwili wangu na nyama zangu, sababu ametolewa kwangu.
Kwangu.
That why nilikuwa nawaambia when Adam was walking in Eden in Genesis 1 before 2, Adam was walking with Eve inside him. Haya, kwa nini mnastuka? Eh? Okay, let me surprise you. Siku hizi science imeendelea, science imeendelea. Ukitaka kujua Bible ni ya ukweli. Ukitaka kujua, hata usiende mambo mingi. Kuna vitu tunaitaka cloning, cloning, cloning. Cloning ni kumaanisha ni nini cloning? Tunasema ni nini?
Cloning ni chembe chembe na
Ni genetics. Unaweza toa genes ama cells za mnyama utoe mnyama mwingine kama hizi, ni kweli? And now you can clone a woman even today scientifically you can clone a woman from a man. Okay. Hiyo si ya saa hizi. Yaani nasema saa hii wanasayansi wanaweza toa mwanaume from the mwanamke from the genes za mwanaume. Vile niko saa hizi, saa hii wanawake wengi wanaweza kuloniwa from me. Are we together? But you cannot clone a woman, a man from a woman. Because in the beginning, it was man who was created from the woman. No. It was the woman who was created from the man, as not vice versa. Not vice versa. So hapa tunaambiwa ya kwamba hawa watu wawili wakaumbwa kwa sura ya Mungu. Mungu anasema tuwaumbe kwa sura yangu. Kwa hivyo mwanadamu akaumbwa kwa sura ya Mungu. Na sura ya Mungu ni gani? Ni sura ya Mungu. Mwanaume na mwanamke wote wawili wanawakilisha sura ya Mungu. Mwanaume na mwanamke waliumbwa wakiwa kitu kimoja. Sikiza. Mwanaume na mwanamke waliumbwa wakiwa nini?
Kitu kimoja.
And that is why Adam, unajua kuna watu wengi hawaelewagi huyu mwanaume. Mimi huwa namuelewa. Huwa namuelewa. And by the way, let me ask you this question. Leo nitauliza maswali gumu. Lakini lazima mnisaidie. Dunia hii iko na laana. Nimeshaiuliza hili swali, nataka kuona kama mlisahau. Hii dunia vile iko saa hii na laana saa hizi. Saa hii tungekuwa tunakula tu matunda hapa, tukue hakuna mambo mingi. Si saa hizi tunaenda kulima. Sisi anaenda shughuli zake. Kwa nini dunia imelaaniwa? Ni laana. Nani alifanya tulaaniwe? Ni laana ya nani inakula hii dunia?
Ni huyu mwanamke.
Adam, Eve ama Ibilisi wote, which where are we? Nani alifanya hii dunia ilaaniwe?
Adam.
Nani alituangusha kwa dhambi?
Eve ndiye alifanya tukalaaniwa.
Hebu nyinyi watu mniweke vizuri. Mwingine anasema ni shetani, mwingine ni mapenzi, mwingine ni mwanamke. Sasa hii kanisa, sasa huyu ameharibu zaidi.
Mapenzi ya Mungu.
Amesema ni mapenzi ya Mungu.
Swali, kwa nini dunia iko kwa nani alifanya dunia ilaaniwe?
Eve.
Nani aliyatuangusha kwa dhambi? Adam, Eve, wote, Ibilisi. Hizo zote nazisikia. Hebu nione kwa kura. Wangapi wanasema ni Ibilisi alituangusha kwa dhambi? Mkono moja. Wangapi wanasema ni Eve? Okay, mikono mingi. Wangapi wanasema ni Adam? Mkono moja. Wangapi wanasema ni mapenzi ya Mungu? Okay. Okay, let's read the Bible. So Biblia inasema Mungu akawaumba na akaambia msikule matunda, ndio?
Mm.
Yaani wapi? Ah, si matunda, sorry. Msikule tu tunda.
Tunda.
Hiyo maneno aliambia nani?
Tunda moja.
Aliambia Adam.
Ah, simunijibu, tuko kwa darasa, aliambia nani?
Adam.
Eve alikuwepo?
Alikuwa ndani ya
Alikuwa, lakini hakuwa ametolewa, si ndio?
Yes.
So nani aliambiwa? Sikiza, soma Bible vizuri. So tuko Genesis 3. The Bible says now the serpent, usiende kusoma, iko kawaida. Nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wengine wote. Mungu alikuwa amefanya nini?
Alikuwa ameumba.
Unajua hiyo story. Then Mungu alikuwa ameambia hii couple wasiseparate. Mysteriously, I don't know what happened. Wakaachana. That's why si vizuri kuachananga. Kama uko na mume na mke ni vizuri mnatembea pamoja. Endeni sokoni pamoja, mnunue vitu pamoja. Are we together? Mkuje kanisa pamoja. Si museme amina hata kama mfanyangi hivi. Sasa but Mungu akawaambia wasiwachane, lakini wakawaacha.
Wakawachana.
So Eve alikuwa kwa mti wa mema na mabaya. Nyoka ikaja ikamuuliza, Mungu alisema hii mti msikule. Eve akasema ndio, hata si kukula tuliambiwa hata tusiku. Shetani akamwambia hapana, Mungu alijua mkikula mtakuwa kama yeye.
Kama yeye.
Mtajua mema na mabaya.
Amevaa.
Akamwambia hapana, naye Biblia inasema nyoka iliposema hivyo, shetani aliposema hivyo akaona mti ni mzuri wa kutamanika, wa kukuliwa, wa kufanya mtu awe na hekima.
Hekima.
Sikiza, maandiko ikasema akachukua matunda akafanya nini? Akakula. Who ate the fruit first? Simunijibu, who ate the fruit first?
Eve.
When Eve ate the fruit, did the glory of God depart? Did she know she was naked? Yeah?
No.
Simunijibu. So alipochukua matunda akakula, je, utukufu uliondoka? Na alijua ako uchi. Na maandiko ikasema baadaye alifanya nini? Akachukua matunda akapelekea mume. Si ndio? Wakati anapeleka wako na utukufu ama hawana?
Bado
Yeah? Wako uchi ama hawana?
wamefunikwa bado.
Hawajakuwa na uji.
So akapeleka mume wake akampea.
Wakati
Na maandiko ikasema naye Adamu akafanya nini? Na alipokula, what happened?
aka ai
They discovered they are what?
iu
Okay.
Question. Utukufu wa Mungu ulitoka saa ngapi?
wakati
Immediately walikula. Ah ah. Si wa Adamu alifanya nini?
Alikula.
Alikula. Are we together? Na wakajua wako uchi.
uji.
Walijua wako uchi wakati gani? Wakati Adamu amefanya nini?
Wakati Amekula.
Na maandiko inasema at the cool of the day. Now they heard the voice of God walking in the garden. And they hid themselves because they were naked.
Sasa
Then God called and said, Adam, Adam.
down.
Who did God call? Yeah? Nani alikula tunda kwanza?
Eve.
Wewe ukifika kwako saa hizi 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 ukute kwako ukute watoto walikula mikate yote ya wageni na nini na nini. Si ukifanya kesi unaulizaga nani alikula kwanza? Si ndio? So Mungu aliuliza nani?
Ingine aliuliza leader.
So God asked Adam, Adam, where are you?
Adam ndio aliuliza. You.
You in English can either be plural or singular. But the you there is not plural. Hebu soma Kiswahili.
Single.
Alisema Adam, Adam, mko wapi ama uko wapi?
Wiko wapi?
Aliuliza mko ama uko.
Uko wapi? Wiko wapi?
Naye Adamu akasema, nilikusikia. Alisema ni ama tu.
Ni ni huu.
Eh?
Ni huyu.
Na akasema ako Alisema tuko ama niko.
Uchi.
Ni
Naye Mungu akamuuliza nani aliwaambia mko uchi? Au kuna mtu Unasikiza hii mahubiri yangu, kumbe ninahubiri. Hakusema hivyo. Alisema nani aliku?
Aliyekuambia.
Eh? Nani alikuwa mbia uko uchi?
Kuambia.
Na Mungu akamuuliza, je, mulikula? Si Mungu. Alisema nini? Lile tunda nilikuambia usifanye nini?
Usikule.
Usikule. Who is God addressing? Yeah? The man. Because when this world was created, dunia hii ilipoumbwa mpaka Eva aliwekwa kwa mamlaka ya nani? Ya Adam. Are we together? And the most foolish answer to a question that ever been asked. Na nitauliza baba yetu Adam tukirudi. Mungu alimuuliza uko wapi? I wish angepiga magoti aseme gaki Nyasaye ndorera magera. Ndio Wakisii wanasemanga. Aseme tu gaki, gaki, gaki. And that is why listen to me. The first step to forgiveness is confession. Kanisa tunaelewana? Unapotubu kwa Mungu, unapopiga magoti, the proper attitude ambao Mungu anakubali kwa maombi ni ya yule mtoza ushuru katika kitabu cha Luka. Mathayo inasema, Luka anasema watu wawili walienda kufanya nini?
Kuomba.
Kusali. Mmoja alikuwa ni Farisayo, mwingine alikuwa ni nani? Mtoza ushuru. Na Mfarisayo alikuwa kama watu wengi wako kanisani siku ya leo. Na ukitaka kuona dalili wewe ni mtoto wa kiroho, ukitaka kuona unaelekea jehanamu, ni wakati unaanza kuona sisi wengine wote ni wenye dhambi, wewe ndiye nini? Wewe ndiye mkamilifu.
Ni haki.
Na naonaga hiyo attitude sana kwa watu. Anafikiria akiomba ndio maombi inaenda. So ukuta watu kanisani wanajipaka tukundi tukundi. Hata akikuja maombi hapa tutamcontaminate. Na tukiweka chakula yote ya hapa hili hapa hakulani. So hao unakuta wako kwa kona watu wawili watatu. Na wakuli kile tunakula sisi. Na wanakaa kwa kona wanakunywa maji moto peke yake na chumvi na madimu. Na ukicheza wanaweza fungua mbinguni wafunge na wakuaje hapa nje. Hiyo ni attitude ya mtoto wa kiroho. Na ndio huyu Mfarisayo anasema, anakuja maandiko inasema, na akaambia Mungu, I'm not like other people. Go and read that story. I'm not like other people. Mimi si kama watu hapa hivi. Hata kuna mwingine alikuwa anachangia lesson anasema hii lesson inastahili isomwe na watu wa roho. Nyinyi wote ni ya mwili. Nani alikuambia? Alafu unasikia mtu akisema hii lesson sijasikia kama mumeiweka vile inastahilika. Who told you vile wewe umeelewa ndio inastahilika? Because you are instructed in the Lord different. Are we together? The way Elder Evans see things is different from what I'm seeing. Instructed by the Lord. Nobody has a monopoly of information. Mwalimu ameng'ang'ana kwa lesson. Na unajua kufunza lesson ni ngumu. Kama mtu unasikia kanasimama. Kanasema leo sijasikia kama ile lesson tumeielezea vizuri. Kwa nini wewe basi hukueleza? Kanisa wa Mungu tunaelewana? Na msipochunga kuna watu wanatembea na mapepo kanisani. Unajua watu wamezoea tu mapepo ni ile tu inarusha mikono ikigaragara chini. Hiyo kuna mapepo ya namna hiyo. Are we together? Na kuna mapepo zingine hazionekani. Juzi jana niliwaambia kuna mtu alidunga mzee mwingine kisu hapa kwa kanisa. Mlisikia hiyo story hapa? Yeah? Wakati mtu anabeba Bible na lesson na songbook na lesson kanisa, yeye ni kisu anabeba. Sasa niwaulize swali watu hapa ili mnisaidie, ninamaliza. Tuendelea kesho, masaa imeisha. Sasa niwaulize, huyu mtu anakuja kanisa anapanga na kisu, ana mapepo hapa hana?
Ako na mapepo, alikuwa na
Yeah?
Ako nayo.
mapepo ya
Na ni mapepo gani afadhali? Ni hii ya mtu anagaragara akikula mchanga na nyasi ama ni ya huyu?
ya mapepo.
Zote ni mapepo, zote ni mapepo sawa. Are we together? But which one is afadhali? Heri ya kugaragara, kwa sababu hii ya kugaragara mtaona nimepagawa, mnisaidie. Hebu niulize kanisa. Saa hizi nianze gururu gururu nianguke pale kwa mchanga pale. Nianze kukula hiyo mchanga. Mtaniacha hapo? Si mnisaidie. Mtaniacha hapo?
Hapana.
Mtasema nini? Mtapiga ambulance. Na mjaribu kunifunga. Na nikianza kuongea vitu hapo sijui Rose Muhando bra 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 muanze kuniombea. Si ni ukweli? Heri hiyo mapepo kuliko hii mapepo ya mtu ambaye amepagawa vitu za ndani. Sababu sasa sisi tunakuona mnaona ni mtu mkamilifu. Mtu ni mkamilifu. Na tunastahili kurejea Mungu. Kanisa la Mungu tunaelewana? We need to go back to God. Kabisa.
Na ubaya hii watu wanapigana kwa pulpit bado wanaulizana vitu za familia.
Familia.
Na ndio mimi nikawaambia jana, hebu zungumza, rudi kwa huyo mtu Mungu amekupea. Rudi kabisa. Na kama upendo yake imetulia, tulia, omba Mungu akusamehe na urudishe upendo mahali pastahili. I thank God for this week. I told you yesterday, strong families will mean strong churches. True or false? Na ukiona kanisa ina shida, familia iko na nini?
Na shida.
Shida.
Ukiona society iko na shida, familia iko na nini?
Shida.
Na taifa likiwa na shida, shida iko kwa familia. Hebu tuende tuombee familia zetu na turudi kwa familia. Na kama Mungu amekupa mume, kaa na yeye. Na kama Mungu amekupa mke, kaa na yeye. Jilazimishe kupenda, huna mwingine, ni huyo. Na niliwaambia jana, katika ndoa tuko kwa mtihani. Tuko kwa nini?
Kwa mtihani.
Tuko kwa mtihani. So Adamu akiambia Mungu, lakini ndio nilikosa, nisamehe. Nihurumie tu. Na Mungu angemhurumia. Sababu yeye anafurahi kwa kusamehe.
Kwa kusamehe.
Kwa kusamehe. Sasa yeye akaenda kuropokwa vitu haziko hapo. Na anaulizwa uko wapi, akasema niko uchi. Na Mungu alimuita mara mbili, Adam. Adam. Inamaanishaje? Kwa nini anamuita mara mbili? Alimuita ya kwanza hakusikia, hakuitika, si hakusikia. Si hata wewe unaitaka watoto wakicheza nje. Wakati katoto mchezo imeshika, unakaita kanajifanya akasikia. Alafu unaita ya pili ama unaongeza ya tatu. God was very patient. Na akaambia Eve, sikiza, akamwambia, alianza na nyoka. Akaambia sababu hii mambo wewe ndio umeleta. Kwa wanyama wote wewe ndio umefanya nini?
Yote hii maneno.
Ati umeleta hii, hakusema hivyo. Kanisa yako ya Katoliki. Sasa akamwambia kwa wanyama wote wewe ndio umefanya nini? Umelaaniwa kuliko wanyama wote. Ndio alimwambia.
Mm.
Na akamwambia kwa jasho utafanya nini?
Naenda kwa
Ah, oh, so sorry.
Kwa
Utaenda kwa tumbo, si ndio? Na vumbi, mavumbi itakuwa chakula yako.
yako.
Haiko, si kumaanisha nyoka itakuwa inakula vumbi. Hazikulangi anyway, si ni kweli? But Mungu alinyang'anya. Aliambia kuanzia leo utakuwa unatembea na tumbo. Si ndio? Hiyo ni kumaanishaje?
Hakuwa anatembea
Hakuwa anatembea na tumbo. Nikikwambia kuanzia leo sitaki kukuona kwangu. What does that one mean?
kwa
Mbeleni ulikuwa unafanya nini?
Unaenda.
Ulikuwa unaenda, lakini kuanzia leo. So Mungu anapoambia nyoka kuanzia leo utakuwa unatembea na tumbo. Sasa ni kumaanishaje?
Hakukuwa anatembea.
Haikuwa inatembea na tumbo. So nyoka haikuwa vile ilikuwa. Na maandiko inasema ilikuwa craft, ilikuwa mzuri, ilikuwa mzuri. Kuna hata watu hata dada White anasema ilikuwa inapaa. That's why shetani anaitumia. Halo? Sio kama tunaelewana? It was a man, the Bible said it was the most crafty. The word crafty there haimaanishi ya kwamba ati ilikuwa na ujanja. Uh-uh. It was the most privileged animal. So nyoka ya saa hii si ya Eden. Tuko pamoja? Okay, sasa Mungu akaiambia. Sasa akakuja kwa Eva. Akaambia Eve, na wewe nitafanya mambo matatu. Si ni kweli? Moja, nitaongeza uchungu wakati wa kufanya nini? Wa kujifungua. Jambo la pili,
Desires will be upon
your desire shall be upon your husband. Kuna watu wanasomanga hiyo fungu vibaya, wanasema ati wanawake watakuwa wanatamani wanaume. Si hivyo. Biblia haimaanishi hiyo. Tuko pamoja? But nitaelezea kesho. Haimaanishi hivyo. Your desire shall be on your husband. Na jambo la tatu, ati utakula chakula kwa jasho. Hapana, nyinyi mnanidanganya. Hivyo aliambiwa vitu tatu. Aliambiwa ya kwamba I will multiply your pain during childbirth. Si ni ukweli? Your desire shall be unto your husband and he shall rule over.
over you.
Na atafanya nini?
Atakutawala.
Atakutawala. So hebu niulize swali. Kutawala mwanaume, kutawala mwanamke ulitoka wapi? Ulikuja wakati gani? Baada ya kuanguka. God established a hierarchy for the sake of order. Initially, man and woman were created equal and they were given dominion together and they were to rule together. But after fall, baada ya anguko, to bring order in the family, God established a hierarchy. And she told woman, now submit to your husband.
Husband.
Na Mungu akageukia Adam sasa. Hapo.
Sikiza, akamwambia namna gani? Kwa sababu ulisikia sauti ya mke
Sauti ya mke wako
Wako.
na ukakula tunda ambalo nilikwambia
matunda
Kumbe usikule.
usifanye nini? Dunia, eh?
Imelaaniwa.
Dunia
Yeah.
Imelaaniwa.
kwa sababu najibu ati alisema dunia imelaaniwa kwa sababu ya mwanamke. Alisema aje?
Alt melani
Dunia imelaaniwa kwa sababu yako, si ya kutotii.
Yako.
Dunia imelaaniwa kwa sababu ya nani?
Yako.
Adam. Sasa ni laana inakula hii dunia ni kwa sababu ya nani?
Adam.
Kwa sababu ya Adam. It's not Eve. Ile laana inakula hii dunia hii. Dunia iko kwa laana sababu ya nini?
Ya Adam.
Yeah. Na Mungu akamwambia kuanzia leo kwa jasho utakula chakula chako kwa jasho.
Just
Kujaza
Na akamwambia hii dunia sasa miba na michongoma itafanya nini?
takulunga.
Itakuzalia. Haikusema kumea, okay, itamea pia, lakini imwambie itakuzalia. Nani alifanya miba na michongoma ianze kumea hapa? And that is why Yesu anapokuja kutuokoa, Biblia inasema ya kwamba kwa sababu ya dhambi ya mtu mmoja, si Paulo anasema katika kitabu cha Timotheo, sababu ya dhambi ya mtu mmoja nani?
Eve.
Adam.
Adam.
Ulimwengu ulianguka katika dhambi sababu ya mtu mmoja nani? Adam. And that's why Jesus is called second who?
Adam.
Adam. Is not called second Eve. Called second Adam. What am I telling you? Mnisikize. Sahi. Listen to me. Katika familia, the position of a man is very integral. Watu wa Mungu tunaelewana? Sehemu ya mwanamume katika familia ni muhimu sana. Na kuna mambo mengi Mungu ataangalia katika familia, atapuuza. Kuna dhambi zingine Mungu hatalete punishment kwa familia until the man participate in those things. Na mwanaume ambaye ni wa Mungu, you should lead your family back to God. Unastahili tukae kama mtu alikuwa anaitwa Ayubu. Maandiko inasema huyo mwanaume alikuwa anaelewa kitu Adam hakuelewa. Maandiko inasema yeye kazi yake ilikuwa ni kutoa kafara zake mwenyewe, na anatoa za nini tena? Za watoto wake na familia. Perhaps wametenda Mungu dhambi Mungu bila kufanya nini? That's why wazee wote mnanisikia hapa. Unapotubu kupiga magoti leo ukiomba, omba dhambi zako, ambia Mungu akusamehe. Tubu dhambi za familia yako. Ombea watoto wako. Naambia Mungu hao watoto samehe, huenda walikutenda dhambi bila kujua. That is why sehemu ya mwanaume katika familia ni muhimu sana. Na makosa ambayo Adamu alifanya kubwa zaidi ni kutanguliza mwanamke mbele ya Mungu. Na Adamu aliangalia Eve. Dada White anasema alimuona na akafikiria, akashindwa maisha itakuwa namna gani bila Eve. I'm telling you, that man thought hakuchukua tu matunda akule, na bila Eve aliona hakuna maisha, hakuna maisha. Maisha yule mtu amefika mahali anajipigisha gari. Haya, tuko pamoja kanisa? Ama anapanda ghorofa huko juu anajirusha. Anajirusha kwa sababu gani? Maisha imefika mwisho.
Mwisho.
Imefika mwisho. Imefika mwisho. Ama anachukua kamba anajirusha. That's where Adam was. Sababu bila Eve hakuona tumaini. And he felt there was something that was separating with him. And he chose to die. Na akasema wacha mimi nikufe na huyu mwanamke. Alichagua mwanamke kuliko nani?
Mungu.
Kuliko Mungu. And that's why God is bitter with him. That is the bond that should exist between woman and a man. And I told you yesterday, nikatumia mfano wa Elder Odieki. Nikasema nikiingia kwake na bunduki, Elder Evans should be willing to take a bullet instead of her wife, his wife. That's how Adam was. Na alielewa Eva. Nothing could separate those people. He chose death than separating with Eve. Before Adam was eternity. Si alikuwa ishi milele na milele. Lakini mke wake alipoanguka kwenye dhambi akasema tukufe nini?
Wote.
Tukufe wote.
Mara nyingi napenda stanza namba 3. Sijui kama ni stanza namba 3 ama ni 2, inasema ya kwamba hata mbinguni juu kuna nini? Hailikuwa ni hivyo hamjui. Unaona nyinyi watu hapa hili Bible hamnisaidii, nyimbo hamnisaidii, vitu za dunia hamnisaidii. Hebu tuimbe hiyo sasa. Hata mbinguni juu tusimame. Hata hebu tuimbe wimbo kama tuko serious. Hata hatuangalii vitabu. Unajua kuna wimbo ziko kwa nyama. Kila mtu aimbe wimbo akiniangalia. Unajua hii nyimbo tuliimba tukazaliwa nazo. Mimi hakuna wimbo wa Kiswahili utaangalia kwa kitabu. Hakuna. Hata mbinguni juu pana furaha. Twende. Hata mbinguni juu
Panapo
So far so good. Macho. Naye Mungu, naye Mungu.